Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Hili jambo kwenye mstari imekuwa ni kitu kizuri na cha kujivunia. Kwa hiyo we are very very proud. Mimi nimefurahi kuwa miongoni mwa wahusika na nafikiri mkono umerudi na umeacha alama kwenye tuzo za usiku wa leo.
Sawa sawa. Usiku wa leo kwenye upande wa football timu bora wa kiume ni Young Africans. Sivyo bahati kwa namna yoyote Azam FC hamjapata chochote usiku wa leo. Hii imekuhuzunisha?
Hapana, mi unajua na mi ni mtu ambaye napenda kuchukua changamoto kama motivation ya kufanya kitu kizuri baadaye. Napenda sana kuwa hivyo, yani kubadilisha tatizo kuwa changamoto ya kufanya vizuri. Ni miongoni mwa vitu ambavyo nilifundishwaga na wazee wangu na alhamdulillah ni kimenipa. Kwa mfano, kuna wakati nilikuwa natamani kuwa mtangazaji wa televisheni. Mzee wangu mmoja ni marehemu sasa hivi aliniambia baina ya Millard Ayo na wewe, sisemi kwa vipi, baina ya Millard Ayo na wewe nani mkali? Nikaambia we mimi siwezi Millard hata kidogo. Wapi hata kwenye media yote sema. Akaniambia you are wrong. You could be a better you kuliko Millard Ayo. Kwa nini? Kwa sababu yeye tayari ana alama yake ameshaiacha, wewe bado una alama ya kuitengeneza. So nilitoka kusema kwa kumbe ninavyosemaga hivi inakuwa shida. Nikaja nikaibadilisha kuwa concept. Here I am today. My name is Hashim, Media and Communication Officer for Azam Football Club, participants for CAF Champions League next season.
Ambayo nimekuelewa, ambayo Azam FC ambayo usiku wa leo hamjatoa.
Sijui kama unanielewa. Yes. Yes, ambayo sasa sisi Azam FC kwa msimu huu kwenye hizi tuzo hatujapata tuzo yoyote na hatukuwa tukiqualify kwa sababu mataji yanamata, tuzo binafsi zinamata kwenye changamoto hizi. Of course kwenye tuzo binafsi tume challenge kama hizi za kocha bora wa mwezi, mchezaji bora wa mwezi, lakini hatuna taji lolote ambalo tumevuna, though tumecheza finali, tumemaliza wa pili kwenye ligi. Nafikiri kuanzia hapo ni changamoto nzuri sana ya kutengeneza kwenda kwenye hatua inayofuata.
Okay.
Yeah.
Kuna mdau mmoja ameniambia Hashim kila akizungumza maneno yake matatu manne lazima ataje Champions League.
Ilikuwa lazima niwapopoe.
Yaani maneno haishi matatu mpaka manne Champions League.
Ilikuwa lazima niwapopoe.
Wapopoa kina nani?
Kuwa Champions League raha. Ndio maana huwa tunasema Champions League is not for everybody.
Kuna kutoka mwanzo lakini
Potelea mbali, lakini tumetoka Champions League.
umeshiriki.
Sisi tumetokea Champions League.
Hata ukitoka ile hatua ya kwanza.
Kupata ajali na Passo na kupata ajali na Prado, hizi ni ajali mbili tofauti.
Ila kufa ni kufa.
Kufa ni kufa, lakini nimemwagika mimi na Prado, sio Passo. Umenielewa sijui? Passo tunaenda, inatutoa hapa tunafika Tanga, lakini tutaenda kwa mwendo wa Prado, hatutafika kwa raha ya Prado. Sisi tutaenda, anayetutabiria kwamba tutatoka atajua mwenyewe. Tunachojua ni kwamba tuna vitu vingi na sababu nyingi ya kusherehekea kila kitu ambacho tumekivuna kwa msimu uliopita. Kukosa hizi tuzo wala sio kitu, itakuwa ni nguvu ambayo tumetengeneza kwa ajili ya Champions League mwakani. Umesikia sana hapo nimesemaje?
Champions League.
Nimetaja Champions League, lakini pia kwenye ligi na FA kwa msimu ujao.
Hashim,
Okay.
Yeah.
kwa kumalizia, katika tuzo gani leo imekufurahisha wakati uko pale mbele, wakati unatangaza, unafanya kila kitu? Tuzo gani ambayo imekufurahisha sana kwa leo?
Mimi najua kitu kimoja kwa uhakika. Nimepiga story hapo dakika chache na mzee Ikangaa, nikamwambia hebu, mimi namuita babu, babu yangu, amesema na babu yangu. Nikamuuliza mzee, inachukua vipi? Hebu nipe story za ile Boston Marathon pamoja na ile New York City Marathon. Akaniambia kuna maneno ya kizungu ameyazungumza hapo, nilikuwa najaribu kuangalia namna ya kuyapanga, lakini nimeona ngoja ni yakwepe kidogo kwa sababu sikuyasikia vizuri. Hii tafsiri yake kwa Kiswahili ni kwamba kufanya jambo kubwa kuna maandalizi makubwa kabla. Umenielewa eh? Na wale ambao wanafanya vitu vikubwa wanastahili kuzawadiwa kwa juhudi zao. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri amekuwa decorated ambavyo alikuwa anastahili kuwa decorated Pendo Njau. Ni ngumu sana kwa dunia yetu kuona wamama kwenye mikiki mikiki kama ile, unaamua ngumi za wanaume professionally. Wanakuja watu kutoka nje wanauliza kwamba kwenye taifa lenu kuna mwamuzi fulani anaitwa fulani Pendo Njau na anafanya hivi na hivi. Ndio aina ya vitu ambavyo tumekuwa tukikutana navyo mitandaoni. Kwa hiyo mtu kama huyo anazungumzwa vizuri, she should be decorated well kama alivyofanywa leo. Mimi kwangu binafsi ndo tuzo ambayo imenikosha.
Sawa sawa. Shukrani sana Hashim.
Shukran.